Asifiwe. Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Nikualike sasa kwenye mafundisho yetu ya neno la Mungu katika kipindi kizuri cha neno la siku. Tunaendelea na somo letu la ndoto. Tumejifunza maana ya ndoto, tafsiri ya ndoto, tukajifunza siri iliyomo ndani ya ndoto. Sehemu ya kwanza tukaona pointi moja pale, lakini tukajifunza tena siri iliyomo ndani ya ndoto sehemu ya pili, tukaangalia pointi moja pia. Na leo nataka tujifunze tena, tuendelee na kuangalia siri iliyomo ndani ya ndoto sehemu ya tatu. Mahali hapa kama Mungu atatupa muda mzuri na neema, basi tunaweza tukaangalia pointi kadhaa katika sehemu hii ya tatu. Amen, amen. Okay. Siri iliyomo ndani ya ndoto. Yaani ndoto imebeba siri gani? Ya tatu. Tumejifunza, kumbuka tumejifunza mbili, sasa tunaenda ya tatu. Ya tatu, ndoto huleta majibu katika maisha ya mtu. Ndoto huleta majibu katika maisha ya mtu. Majibu ya namna gani? Kuna wakati mwanadamu unakuwa umemuomba Mungu juu ya mambo kadhaa. Unakuwa umemuuliza Mungu juu ya maswali. Tulisema ndoto ni mfumo wa mawasiliano uliowekwa na Mungu ili Mungu aweze kuzungumza na mwanadamu. So wakati mwingine Mungu anapotaka kuleta majibu ya mtu, anayaleta kupitia ndoto. Anazungumza naye kupitia ndoto. Anapotaka kumjibu mtu juu ya mambo yake, juu ya maswali yake, juu ya mahitaji yake, anatumia ndoto kuleta majibu ya mtu. Tuangalie neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 28, tusome ule mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ya 28, tusome ule mstari wa 15. 15. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekutia wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni majibu ya Sauli, anamwambia Samueli. Wakati Sauli amemuita Samueli aje amjulishe juu ya mambo yaliyokuwepo. Sauli anamweleza Samueli kwamba nimetabika sana juu ya jambo hili nikitafuta majibu. Anamwambia na Mungu ameniacha, amenyamaza, hajanipa majibu yangu kwa maana kupitia manabii, hajanipa majibu yangu wala kupitia ndoto. Haka ndiko tulikuwa tunakatafuta. Hajanipa majibu wala kwa ndoto. Kumbe Sauli anatuthibitishia kwamba Mungu ana uwezo wa kumpa majibu mwanadamu kupitia ndoto. Na wakati mwingi Mungu amezungumza na wanadamu juu ya majibu yao, juu ya mambo yao katika ndoto. Na bahati mbaya zaidi, watu hawa hawakuelewa wala hawakujua, wakapuzia. Walipopuzia, mambo yao yamekuwa ni magumu. Wamekuwa ni watu wa kulia, wakimlalamikia Mungu kwamba Mungu, mbona umeniacha? Mungu, mbona hunijibu? Wakati mwingine imefika wakati wameasi kwa sababu hawajaona msaada kwa Mungu.
Kumbe Mungu tayari alikuwa amezungumza nao kwa habari ya majibu yao, akawaelekeza namna ya kufanya ili kusudi waweze kupata msaada katika mambo yao. Kwa Mungu alitumia ndoto, alizungumza naye juu ya ndoto, alikujibu maombi yako kupitia ndoto, lakini haukuelewa. Na leo hii unatembea kwenye mambo, yani unatembea kwenye wakati usiojulikana. Yani hauna direction, hauna dira, yani hauna cha kufanya kwa sababu ulishapoteza majibu yako. Shalom, shalom. Hebu tuone mstari huu wa 6. Kwenye hii sura ya 28 hiyo hiyo, ukisoma ule mstari wa 6, Biblia inasema hivi, mstari wa 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Aha. Ni moja kifungu pia ambacho kinatuthibitishia kwamba kumbe Sauli aliuliza kwa Mungu, Mungu hakumjibu wala kwa manabii wala kwa ndoto. Manake kwamba kifungu kinadhihirisha kwamba kumbe Mungu wakati mwingine anajibu kupitia ndoto. Tuko kwenye mada yetu. Kumbe wakati mwingine Mungu anamjibu mtu kupitia ndoto. Pendwa, usipuzie ndoto. Wakati mwingine ndoto inapokuja, inakuja imebeba majibu yako. Wakati mwingine Mungu anapokusemesha katika ndoto, Mungu anakupa majibu ya mambo yako, majibu ya maswali yako katika ulimwengu wa roho. Uwe makini na ndoto. Fuatilia kila ndoto ambayo unaiota. Kama huijui, muulize Mungu au watafute watumishi wa Mungu wakusaidie. Kuna mambo mengine ulitakiwa uwe unamiliki vitu vikubwa, unatakiwa ungekuwa sehemu fulani, unatakiwa ungekuwa ofisi fulani, lakini Mungu alipokupa majibu haukuelewa, na ndio maana leo unatabika, ndio maana leo unahangaika. Haleluya, haleluya. Okay, hebu tuende pointi nyingine. Siri, tuone tena kwamba ndoto imebeba siri gani nyingine. Siri ya 4 katika mfululizo wetu. Kumbuka sehemu ya kwanza tulijifunza siri moja, sehemu ya pili tukajifunza siri moja. Leo sehemu ya tatu tumejifunza ya kwanza hiyo na tunaingia ya pili ambayo katika mfululizo itakuwa ni ya 4. Inasema hivi: ndoto hubeba maonyo na tahadhari kwa mtu. Ndoto hubeba maonyo na tahadhari kwa mtu. Fungua nami kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari ule wa 10. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31 na ule mstari wa 10. 31 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, mstari wa 10 anasema, ikiwa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Nikaona katika ndoto. Chukua hako. Nikaona katika, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto. Na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka na malaika. Mstari wa 10 huo. Hebu tukasome mstari wa 31, halafu 31 hiyo hiyo, sura hiyo ya 31 tusome mstari wa 24. 24 anasema hivi. 24, mstari wa 24. Mungu akamjibu Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Kumbuka tumesema ndoto hubeba maonyo na tahadhari kwa mtu. Hubeba maonyo na tahadhari kwa mtu. So wakati huu tunazungumza, wakati huo Labani Mshami alipotaka kumfuatilia Yakobo aliyekuwa amebeba kondoo zake, amebeba mali zake, ameenda, amerudi baada ya kumtumikia Labani Mshami. Biblia inazungumza ya kwamba Mungu akamtahadharisha Labani kwamba utakapokutana na Yakobo, utakapompata Yakobo, usimfanyie jambo hili, usimnenee maneno haya.
So manake tunajifunza nini? Tunajifunza dhahiri kwamba kumbe ndoto wakati mwingine imebeba maonyo kwa mwanadamu. Wakati mwingine imebeba maonyo kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema usije ukapuzia ndoto. Kuna wakati mwingine Mungu anaamua kukuonya juu ya jambo fulani ambalo unalifanya. Yawezekana unajiona wewe uko sahihi, lakini Mungu hapendezwi na jambo hilo. Yawezekana Mungu anataka kukuonya juu ya huduma yako, Mungu anataka kukuonya juu ya watu ulionao, Mungu anataka kukuonya juu ya marafiki zako, Mungu anataka kukuonya juu ya majirani zako, Mungu anataka kukuonya juu ya mtu fulani ambaye anakuijia kwa unyenyekevu mkubwa, kumbe huyo ndio adui. Mungu anataka kukuonya ukae mbali naye. Mungu anataka kukuonya namna ya kunena. Mungu anataka kukuonya namna ya kutembea, lakini kwa sababu haufuatilii ndoto, unapuuzia ndoto, unaachana nazo, na mwisho wa siku unakutana na jambo zito, unakutana na jambo, una tukio kubwa, unakutana na madhara makubwa. Watu wengi leo hii wako kwenye shida kubwa, wako kwenye madhara makubwa. Nini? Si kwamba yaliwapata yale madhara kwa bahati mbaya, na Mungu aliyajua, na Mungu akasema nao na akawaonya juu ya mambo hayo, lakini hawakuelewa, lakini hawakusikia, hawakufuatilia. Leo hii wanalia, leo hii wanateseka. Yawezekana ni mmoja wao ambao unapitia nyakati hizi. Usiogope, Mungu amekuletea habari njema hizi. Endelea kufuatilia, utapata majibu yako, na Mungu lazima alete suluhisho la mambo hayo. Kwa hiyo usipate shida, usilie, Mungu anakupenda. Tuangalie sababu nyingine, tuangalie siri nyingine iliyobebwa ndani ya ndoto. Ndoto hubeba uharibifu ikiwa ndoto hiyo imetoka kwa shetani au kwa adui. Ndoto imebeba uharibifu, hubeba uharibifu ikiwa ndoto hiyo imetoka kwa shetani ama adui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto zingine zimebeba mashambulizi. Kuna ndoto zingine zimebeba uharibifu. Maana yake unapoota ndoto, ndio maana ni muhimu sana kufuatilia, kwa sababu kuna wakati mwingine kumbe ulikuwa unashambuliwa, wewe ukaamka ukaenda zako, kumbe kulikuwa na mashambulizi yamefanyika, unatakiwa uyaharibu na kuyafanyia kazi haraka sana. Hebu tusome kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Hili ni neno ambalo tunajua kabisa kwamba adui anapoingia anakuwa amebeba uharibifu. So wakati mwingine adui anapitia lango la ndoto kumwingia mtu na kumharibu na kuharibu maisha ya mtu. Kuna watu wengine mambo yao yaliharibikiwa baada tu ya ndoto. Kuna ndoto fulani uliiota na baada ya ndoto hiyo mambo yako yakaanza kubadilika. Kuna watu wengi nimeongea nao, nimewahudumia wakisema, "Pastor, ni kweli ulichokizungumza, kwa sababu mimi kuna ndoto fulani niliiota. Wakati niliota nafukuzwa, niliota nafukuzwa ndani ya biashara yangu, na biashara, kuna mtu ameingia ameiba biashara yangu, amevunja vunja, na baada ya hapo biashara yangu ikaharibika, na leo hii sina biashara, nateseka kwenye mateso. Pastor, niliota nimefanyiwa kitu fulani, baada ya kuamka na baada ya hapo kitu fulani kikatokea kwenye maisha yangu cha madhara." Watu wengi wanatembea kwenye mambo hayo. Nini? Mungu ana tayari, shetani aliingia kwa lango la ndoto akaharibu mambo yao. Watu wameharibiwa familia, watu wameharibiwa watoto, watu wameharibiwa mimba, watu wameharibiwa mali zao, wameharibiwa kazi, wameharibiwa huduma zao, wameharibiwa mambo kadha wa kadha kupitia lango la ndoto. Maana adui aliingia kwenye lango lile akaharibu kila kitu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, kila ndoto inayokuja kwako imekusudiwa na imebeba siri kubwa kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kufuatilia kila ndoto ambayo unaiona kwenye usingizi wako. Ni muhimu sana kwa sababu ndoto, tulisema ndoto imebeba mafanikio ya mtu. Ukifuatilia kila ndoto, maana wewe lazima ufanikiwe. Wakati mwingine shetani amekuwa mjanja sana, maana akikuijia kwa nadharia utamjua, akitengeneza mbinu kwa vitu vingine utafahamu, utaweza kumpinga. Sasa anatumia lango la ndoto ambako wengi wamejisahau, watu wengi wamelala. Sasa nataka nikwambie mwana wa Mungu, usije ukalala, usije ukapuzia ndoto. Ndoto imebeba siri kubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana.
Nikusihi tu endelea kufuatilia mafundisho haya, na tunaendelea na maombi yetu katika mwezi huu wa 10. Naendelea kuomba na watu mbalimbali, kila mmoja na hitaji lake. Wewe nitafute tu kwa namba yangu ya simu ambayo iko chini ya hiyo video, unishirikishe uliota nini na nini matokeo yake. Lakini usiogope, hata kama kuna vitu viliharibika kupitia ndoto, Mungu atalikomboa lango la ndoto na utarudishiwa haki zako na mambo yako yatakuwa salama kabisa. Naitwa Pastor Paul, mtu wa habari njema. Nikushirikishe baraka za Mungu. Unabarikiwa na huduma hii ya mafundisho ya neno la Mungu, unabarikiwa na maombi, unabarikiwa na huduma tunayoifanya. Na unapobarikiwa hivi, kumbuka kuna gharama ambayo imetumika. Tunagaramika sisi kama watumishi wa Mungu ili ulimwengu upone, tunagaramika ili watu wafunguliwe, tunagaramika ili watu wawekwe huru. Pengine unatamani ushiriki nasi katika gharama hizo za kutengeneza hizi video, kutengeneza haya mafundisho. Kutengeneza tu mafundisho haya ni gharama kubwa, lakini pia mpaka ya kufikia hapo ulipo ni gharama kubwa, maana inahitaji bando kwa ajili ya kuweka MB ili kusudi tuweze ku-upload, ndio maana zinakufikia. Lakini gharama nyingi za kutengeneza video zinahitajika. Unatamani kushiriki nasi, basi nafasi iko wazi. Tumia namba yangu ya simu yako hapa kwa sadaka yako ambayo Mungu amekujalia. Lakini kama uko nje ya nchi haujui namna gani unaweza ukatuma sadaka yako, basi nitafute kwa namba hiyo hapo, nitakupa maelekezo namna ya kutuma sadaka yako. Unataka kutubeba katika kipindi hiki, basi changia sadaka yako kiasi chochote ambacho Mungu atakujalia. Utabarikiwa na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Tunahitaji vitu vingi kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Tunahitaji kompyuta, tunahitaji kamera nzuri. Kama unavyoona tunatumia vifaa ambavyo haviko quality sana. Tunatamani video zetu ziwe quality. Kwa hiyo tunahitaji kompyuta, tunahitaji pia kamera nzuri. Unatamani, unaweza kushiriki baraka hizo, akasema mimi nitachangia kompyuta, mimi nitachangia kamera. Mungu akubariki sana, Mungu akuinue. Nikutakie siku njema. Tukutane tena siku nyingine. Tunaendelea na mafundisho ya ndoto, na mwezi huu wa 10 wote tunataka tuumalize tukiendelea kujifunza maneno, mafundisho ya ndoto, ili watu wafunguliwe na watu wakombolewe. Niendelea kukuombea, taendelea kukuombea, endelea kunishirikisha. Tunaendelea na maombi ya moja moja, na baada ya mwishoni, huko mwishoni mwezi wa 10 tutaomba maombi kwa pamoja. Sasa tutakuwa na maombi ya kwa pamoja, tutakupa namna ya kuingia kwenye maombi hayo na namna ya kufanya. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Tukutane siku nyingine. Bye bye.